Mtoto wa kiume anavaa shanga because ameamua mwenyewe, anavaa shanga kiunoni. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike anavaa, mtoto wa kiume anavaa pete kwenye kidole cha kati. Watoto wa kiume wa Kitanzania, Waislamu, acheni ushosti. Ni haramu mtoto wa kiume kusuka nywele. Babako mdogo ana nywele za kusuka, na ni mke wa babako, wewe unasuka nywele, we nani? Mtoto wa kiume unavaa pete kwenye kidole cha mguu, we ni nani? Sio kila kitu kinachotoka Ulaya kinafaa. Ulaya hivi sasa hamna wanaume, na mmeanza staili Dar es Salaam na inaenea. Mnavaa bukta hivi sasa, mnatembea na huku mmevaa soksi na yeboyebo. Nyie vipi? Watoto wa kiume humu msikitini mnaswali uchi, tisheti zenu fupi, viuno vinaonekana, na boksa nyingine zina muda hazijafuliwa. Siku moja nimeswali upande huu hapa, bonge la mtu mwanangu limekwenda rukuu, kiuno chote mpaka kwenda machimbo ya kokoto kipo wazi. Watoto wa kiume wa Kiislamu, kwa nini mnakuwa mafala? Muhammad amewafundisha hivi kwa sababu ni Ulaya, Ulaya mapapai wale. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulamai arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuna ambao watafufuliwa ndimi zao ni ndefu, zitakuwa kama tai, zitafika kifuani, na watakuwa katika watu ambao watakaokuwa wananuka sana na watawakera. Pamoja mtu yupo anakereka, lakini atakereka. Chukua mfano, sawa, chukua mfano mtu ambaye pamoja na kuwa kalala njaa, lakini yupo karibu na dampo, sawa, amelala njaa, lakini harufu ya dampo au harufu ya kitu kibaya. Mtume akasema wa ba'dhum muqatta'atu aydihim, wapo watakaofufuliwa wamekatwa mikono, wa arjulahum, na miguu itakuwa imekatwa. Ina maana kuanzia kwenye magoti na mikono anafufuliwa kama vile vitoi vya madukani. Wa ba'dhum musallabuna ala judhu'i nakhl, wengine watafufuliwa ala judhu'i minan nar, wengine watafufuliwa wakiwa wamening'inizwa kwenye vibapa vya moto. Wa ba'dhum ashaddu natnan min aljif, kuna wengine watafufuliwa wananuka kuliko wale wa mwanzo, watakuwa wananuka kuliko mzoga. Wa ba'dhum mulabbasuna jalabiba sabigha, wengine watakuwa wamevaa nguo zimewaganda mwili mzima. Min alqutran, ni nguo za nta ya moto. Lasiqat bijuludihim, zitakuwa zimeng'ang'ania katika miili yao. Mtume akaanza kuwafafanua wa kwanza ni nani? Fa amma alladhina ala surati alqirada, sikilize vizuri Muislamu mwenzangu, wale watakaofufuliwa na nyuso za nguruwe. Falqattatu minan nas, hawa ni wale walikuwa wakifitinisha watu. Unayatoa maneno Ukonga unayapeleka Moshi Bar, unayatoa Magomeni unayapeleka Chalinze. Unamfitinisha mwenzako ofisini, anafukuzwa kazi. Unafitinisha familia mpaka wanagombana. Haya yapo. Kabla hakutazama nje, sisi tunaoswali tumechomoka hapa? Hachomoki mtu, kuanzia mimi au wewe. Qattatu minan nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa amma alladhina ala surati alkhanazir, wale watakaofufuliwa wenye nyuso za nguruwe, fa ahlu suhti, hawa ni wala rushwa. Wala rushwa wote, ni Muislamu sio Muislamu, watakuwa nguruwe. Hiyo jiandaeni, wala rushwa wote. Arrashi walmurtashi finnar, mla rushwa, mpokea rushwa, wote ni motoni. Hii nzito kidogo, ngumu kumeza na chungu, lakini wewe ichukue hiyo mwanangu, tupate kutibiana. Suht, rushwa hii watachukua watu. Wa akalatu riba, wa fa ahlu suht, hawa ni wala rushwa. Wal haram, na wale wenye kula haram. Wal maksi, na wale wenye kodi, wakusanya kodi, waliowasingizia watu kodi isiyokuwa yao. Kwa hiyo wala wakusanya kodi siku ya Kiyama watakuwa na nyuso za nguruwe. Kampa kodi mtu asiyokuwa yake, badala ya kumpa kodi halali kulingana na uwezo wa kipato chake, anambambikia yake ili apate kupata chake. My friend, siku ya Kiyama utakuwa Mr. Pork, utakuwa Mr. Pork, Brother Pork au Sir Pork. Hiyo ni siku ya Kiyama.
Mtume akasema wa amma almunakisuna ruusahum wa wujuhahum, ama wale watakaokuwa wameinamisha nyuso zao, fa akalatu riba, hawa ni wala riba, watu wa vikoba, wala riba. Walumyun, na hawa watakaokuwa wamefufuliwa ni walemavu wa macho. Man yajuru fil hukmi, ni wale ambao kutokana na madaraka yake anamhukumu mtu kwa sababu anajua hakuna atakayemuweza. Anaambia naomba akaunti yako, ukifanya mchezo na kutoa. Anakamata akaunti sio kwa yake, anafungua, analima kila kitu, anaharibu kila kitu. Hawa watafufuliwa walemavu siku ya Kiyama. Ndugu zangu, haya mambo ni mazito sana. Nayazungumza mimi Rusaganya, chukia uchukiavyo my friend, na kuomba usinisogelee because mimi mwenyewe siko salama. Shughulika na yako. Kama hujafunga zipu ya suruali, angalia yako kwanza, mwambie mwenzako zipu ipo wazi. Haya, wasummu bukmun, hawa watakaofufuliwa wasiosikia, alladhina yujabuna biamalihim, ni wale wanaojisikia. Kuna watu hapa msikitini anajiona yeye ni sahaba, hataki kuswali na wenzake, anaswali kivyake vyake. Yani huyu imamu anayeswalisha hapa ni katika watu dalala waliopotea, watu wa motoni, anaswali kivyake vyake. My friend, huyu jamaa anafufuliwa kuwa kiziwi siku ya Kiyama. Usiangalie nje msikiti, tuangaliane humu humu ndani, sawa? Haya, Mtume akasema walladhina yamdhughuna alsinatahum, na wale watakaofufuliwa wanatafuna ndimi zao. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Falulama, sisi mashekh na kamati za mashekh na taasisi za mashekh, tutafufuliwa siku hiyo, tutafufuliwa siku hiyo. Nina maana siku ya Kiyama tutakuwa tunanuka mashekh. Walqusas, na wale ambao wanaotoa visa ambavyo sio sahihi. Tamam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema walmuqatta'at aydihim, na wale watakaofufuliwa wamekatwa mikono, wa arjuluhum, na miguu. Falladhina yu'dhuna aljirana, ni wale ambao wanawakera kwa majirani. Anamkera jirani, anapiga mziki ndani ya chumba, nyumba ya kupanga. Katika hizi nyumba za kupanga, All Africa Games au ligi ya Vodacom, nyumba za kupanga hizi. Yani mtu kwa sababu anatoa kodi yake, anafanya atakavyo, anafanya vurugu. Sasa huyu atafufuliwa siku ya Kiyama amekatwa mikono. Walmusallabuna ala judhu'i nar, na wale watakaokuwa wamening'inizwa kwenye vyuma vya moto. Ni nani hawa? Fasuatu binnas ila sultan, ni wale wanaopeleka taarifa za uongo kwa viongozi kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, hatimaye anachukuliwa hatua ambayo isiyokuwa sahihi. Tujiandae na hayo ndugu zangu, tujiandae, hiyo ni siku. Walladhina hum ashaddu natnan min aljif, na wale watakaokuwa wananuka kuliko mzoga. Falladhina yatamattauna bishahawati walladhat, ni wale ambao wanastarehe na mambo ya haramu, zinaa, kusagana, bishahawati, mtu anafanya kulingana anavyotaka. Mtoto wa kiume anavaa shanga because ameamua mwenyewe, anavaa shanga kiunoni. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike anavaa, mtoto wa kiume anavaa pete kwenye kidole cha kati. Watoto wa kiume wa Kitanzania, Waislamu, acheni ushosti. Mimi nakwambieni hayo. Tukikutana barabarani, please usinisalimie kabisa, lakini ni haramu mtoto wa kiume kusuka nywele. Babako mdogo ana nywele za kusuka, na ni mke wa babako, wewe unasuka nywele, we nani? Hii ni haramu, ni ushudhudh. Huu ni ushudhudh. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, la ilaha illa Allah, unavaa pete kwenye kidole cha mguu, we ni nani? Sio kila kitu kinachotoka Ulaya kinafaa. Ulaya hivi sasa hamna wanaume, hamna. Na mmeanza staili Dar es Salaam na inaenea, mnavaa bukta hivi sasa, mnatembea na huku mmevaa soksi na yebo yebo, because ulimuona mtu fulani amevaa hivyo, yule uliyemuona ametoka pua demu yule. Nye vipi? Ukiulizwa nani kasema, sema Rusaganya. Spoti tabu, mwambie aje. Ni haramu. Watoto wa kiume humu msikitini mnaswali uchi, t-shirt zenu fupi, viuno vinaonekana.
Saa nyingine zina muda hazijafuliwa. Si unaswali nyuma? Siku moja nimeswali upande huu hapa, bonge la mtu mwanangu limekwenda rukuu, kiuno chote mpaka kwenda machimbo ya kokoto kipo wazi. Watoto wa kiume wa Kiislamu, kwa nini mnakuwa mafala? Kwa nini mnakuwa mafala? Muhammad amewafundisha hivi kwa sababu ni Ulaya. Ulaya mapapai wale viongozi wa Ulaya mapapai, naomba mwatafsirie kwa Kiingereza, mwambie amesema Rusaganya, sihitaji visa kwenda Ulaya, shakwenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, shakwenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nishaingia nyumbani kwao alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu mara tatu. What is the next? Wananitishia nini Ulaya? Ulaya kwangu mimi ni kama Tandale kwa Mtogole. Ulaya kwangu mimi kama Tandale kwa Mkunduge. Maanake Tandale kuna sehemu inaitwa kwa Mkunduge. Sasa ni mambo ya haramu. Hawa shahawati watafufuliwa siku ya Kiyama. Haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wayamnauna haqqa Allahi min amwalihim, hawa ni wale walikuwa wanaziwia mali ya Mwenyezi Mungu kutoa katika mambo ya halali. Yalbasuna aljalabib, watavaa nguo za moto. Ndugu zangu, hadithi hii ipo wapi? Hadithi hii ipo katika kitabu Sahih al-Bukhari, kitabu namba 1, mlango kitabu namba 1, kitabu Sala mlango namba 8, kitabu Sala mlango namba 8, babu kaifa furidat salawatu fil Isra, hadithi ya 349. Manake kuna mtu mwingine alikuwa anasubiri hivi visa amevitoa wapi? Havijathibiti. Kama huna taaluma ya dini ya Kiislamu, una taaluma ya babu majaa fi ittibai al-ilm, ama una taaluma ya al-usulu thalatha. Maanake kuna mtu mwingine akishakuwa na al-usulu thalatha anajiona bonge la shekhe, kumbe hamna lolote, dagaa tu, elimu yake dagaa. Sawa. Haya, hadithi hii vile vile katika Sahih Muslim, kitabu namba 1, kitabu al-Iman, babu al-Isra bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa fardhu salawat an Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Ndugu zangu, tunafufuliwa siku ya Kiyama. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya, kama vile mtu anapokwenda mahakamani, nyuma kuna askari. Sasa siku ya Kiyama, si huyu askari alikuwa akiwapeleka wenzake mahakamani, yeye siku ya Kiyama anapelekwa mbele ya mahakama ya Allah, nyuma kuna saiq, malaika wa shahid. Unafufuliwa ulimkaba mtu, unafufuliwa na koki za misikiti, unafufuliwa na viatu vya msikitini, unafufuliwa na dem, tena mko naye. Mwanamke anafufuliwa na USB za wanaume kama 6 7, wote alidanga nao. Huyaamini haya, subiri ufe, subiri ufe, haya yatatokea. Sasa haya, ndugu zangu katika imani, hali imekuwa ni mbaya, madhambi, sala, haji. Kuna watu wenye uwezo hawataki kwenda haji. Zaka amefikia kiwango hatoi. Katika watu ambao wanasubiriwa na nyoka, ima ni mimi au wewe, ima Kisutu au popote, kuna nyoka kaburini anaitwa Shujaun Aqra. Huyu nyoka ana watu watatu, watu wanne anawasubiri. Wa kwanza ni wale wamekufa bila kusali. Ikifika dhuhuri anamnata sana, ikifika alasiri anaye, ikifika magharibi anaye, ikifika isha anaye, ikifika wakati wa alfajiri anaye, ikifika Ijumaa anaye. Huyu ni nyoka anaitwa Shujaan Aqra. Kichwa chake hapa kuna sumu imeganda kama vile shaba. Mtu wa pili ni wale ambao walikuwa wakijisaidia haja ndogo, wanasimama kama wako petrol station. Waislamu wenzangu mnaosalia katika msikiti wa Manyema, wale wenzangu ambao tunatawadha pamoja na mimi, huwa mnaniona ninakwenda huku huku, huwa nakwenda kule kwenye Instagram kule au YouTube kule. Yani unaingia chooni unakuta kuna harufu ya haja ndogo. Hii ni alama kwamba huyu amejisaidia wima. Kwanza umejisaidia, una najis katika mwili wako na nguo. Pili, Pili, swala yako haijasihi kwa sababu tahara ni katika sharti za swala. Tatu, kuna nyoka anaitwa shujaan aqra, kila palipopata mkojo atakunata, hiyo mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya Kiyama. Nne, huyu nyoka ana kazi ya watu ambao wamekufa hawajaenda haji, hawajaenda kutoa zaka kwa viwango. Yule nyoka atajikunja usoni, atamkalia mtu ambaye hajahiji na alikuwa na uwezo mpaka akafa, na mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa zaka amemwekea uso hapa, anamwambia ana maluka, mimi ndio hela yako, ana kanzuka, mimi ndio akaunti yako. Sasa mali badala ya kuitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama mnasikia Ramadhani iliyopita kulikuwa kuna Ramadhani Cup. Ramadhani Cup. Waislamu wenzangu, wale ambao wameanzisha hii, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ni sawasawa na kutoa hela na kuitupa dampo. Ramadhani Cup ikitoka hapo watasema Bismillahi Cup, wakitoka hapo watasema Adhuhuri Cup, wakitoka hapo watakwenda majina ya masahaba wataita Abubakar au Ali Cup. Naomba muwe na adabu, hata kama mna hela. Mimi maskini kweli najijua, hata kama mna hela, acheni ufala huo. Hakuna Ramadhani Cup. Ramadhan neno tukufu katika Qur'an unaliweka kwenye cup because kwa sababu mna hela. Hapana, hii inawaeleza from my heart, misamimi galbi. Hii ni haramu, haifai. Hii ni haramu, haifai. Ndugu zangu katika imani, haramu hii. Mambo mengine, wengine huyu nyoka anawasubiri wazinifu, wazinifu, wazinifu. Wanaume wenzangu mtuliooa, mmekwama wapi? Kwa nini mnadanga? Mwanamume ana kimada, ana shosti katika simu, anamsevu kiazi 0713 sijui kiazi, kumbe demu wake. Wanaume ambao mmeoa mnadanga, mnazini. Wanawake ambao wameolewa wanazini. Mwenyezi Mungu katika mimbari hii na kuomba mwanaume yoyote anayenisikia hapa, na mwanamke yoyote ambao wametoka nje ya ndoa, Allah jalia wafumaniwe, watembezwe barabarani, wagandane. Shachoka kuiona hii mishosti mpaka mwanamume anaitwa baby because anadeka. Azina haram. Wanawake wanasagana mpaka wanapigana vidole. Mwanamume anasuguliwa kichwa mpaka analala, na akisuguliwa kichwa na mkewe hawezi kulala, lakini mke anamwambia unanisumbua, hebu niachie, niko busy. Akisuguliwa huku analala, utadhani amekesha usiku mzima amelala. Wanaume wenzangu, wanaume wenzangu, haya mambo nimekuambieni, napiga katika mshono tena, umetoka sasa hivi theater tena kwa kutumia msumari. Wanaume wengi mnaswali uchi, narudia tena, mnaswali uchi. Pandisheni suruali zenu. Watoto wa kiume wengi mmevaa kacha hapa msikitini, mmevaa bangili. Ukivaa bangili we dem, kawaambieni wenzenu, ukivaa bangili we dem, kwa sababu bangili anavaa mwanamke kibaolojia. Kibaolojia mwanamke anapovaa bangili akavaa na hereni, enzymes za kibaolojia zinafanya kazi mwilini. Lakini mwanamume unapovaa bangili, unapovaa hereni, ni kwamba kibaolojia ile mishipa inanyanyapaa. Waulizeni walimu wataalamu wa biology, inanyanyapaa. Mtakunywa alkasusi mpaka Masihi Dajjali aje hapo, hamfanikiwi chochote, na mtakaa kwenye vilinge nje ya msikiti pale. Dawa yake tukae na Allah, tukae na Allah, tukae na Allah. Allah, naomba uwe shahidi kwa haya ndiyo yasema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa an sa'ir ashabi Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء في tanzania، اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء في العالم الإسلامي، اللهم انصرنا من جميع البليات يا رب العالمين. Allah tupe baraka katika nchi yetu. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo jirani na msikiti. Allah wape afya njema wagonjwa walioko masokoni na barabarani wanatembea kutafuta riziki zao, wamelazimika ya Rabbal Alamin. Allah, kuna watu kazi zao ni ngumu, wewe ndiye unayejua, wafanyie wepesi kazi zao, wapate riziki zao za halali ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba baraka katika nchi yetu, tunakuomba amani katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah,